Sasa huyu bwana mbele yetu unayemwona anaitwa Bwana Ndele Mwaselela. Ana vitu vingi sana anavyofanya. Mara nyingi tu habari zake huwa tunaziona kwenye mitandao kuhusiana na kusaidia vijana, kusaidia wakina mama, kusaidia au kusupport masuala ya kimaendeleo kwenye serikali. Na hakuwepo kwenye tukio la jana kwenye kugawa kalavati 20 kwa serikali.
Nimesikia ile.
Lakini aliweza kuwakilishwa na wadau wengine. Kitu alichofanya kingine juzi kati kilikuwa kimeandikwa sana. Bwana Ndele, pengine nini msukumo wa kusaidia watu au kujitoa kwenye masuala haya? Nini haswa kilimekuwa msukumo kwako maishani?
Kwanza nishukuru, kwanza niwashukuru nyie vijana, maanake nafurahi ninavyoongea na vijana. Nafikiri nikitoka hapa na nyie mtapata msukumo. Sisi ni Watanzania ambao tumezaliwa Tanzania. Nyie ni wasomaji wa vitabu vizuri. Moja ya tatizo kubwa la Afrika kwanza ni kutokusamini kitu chao. Kusaidia ni jambo la baraka, kusaidia ni jambo la heri, lakini kusaidia ni ibada. Ibada yani, kwa mimi labda tu niseme wasiomfahamu Ndele, mimi mtoto wa mama ntilie, baba yangu ni mlinzi alikuwa, na wakati anafanya kazi za ulinzi, na kuna kipindi alikuwa anakwama fedha za kunipeleka mimi shule, kwa kuwa anapita kwa watu anaomba, kwa kuna mtu anaweza kumsaidia 10,000, nilikuwa siwajui, mwingine anakusaidia 2,000, mwingine anakusaidia 3,000, elfu ngapi. Siku itakavyoamka hivi, nakumbuka kwa kipindi tumetembea kilomita kama 44 kutoka pale nyumbani, tulikuwa tumekwama ada, mitihani inakaribia. Kwa hiyo tulitembea tukagonga nyumba kama 30 hivi, wote walikuwa hawana hela. Kwa ni ibada yangu. Sasa kuna mtu mwingine anaweza sifanane na mimi, ni sawa, kwa sababu hajaishi maisha kama yangu. Mimi nimeishi maisha hayo, kwa ni lazima niyaishi hayo, na siwezi kuigiza, na nitayaishi mpaka nakufa makaburini.
Bwana, kuna kitu cha kujifunza hapa Steve. Kwa msukumo huo sasa wa kusaidia Bwana Ndele, kuna fikra yoyote ya kuanzisha pengine kituo maalum cha kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu au watu wenye kuhitaji msaada wa mahitaji maalum?
Wale wenye mahitaji maalum.
Ndio.
Au uwezeshaji wa wanawake. Yeah.
Nimefanya, namshukuru Mungu, mimi ananipa afya, ananipa ndoto yangu inatimia kila siku, kwa sababu kwenye shule ambazo hizi naziendesha nazimiliki, nimejitahidi 20% nimeweka watoto maskini ambao hawalipi hata shilingi moja, na wakatia bima mwenyewe, wanasoma na wanatoa mkoani, na naenda natafuta mwenyewe na najiridhisha kwamba hawa ni watoto maskini. Lakini nimeenda kwa kina mama ntilie, nimeenda kuwaona mwenyewe, nimewawezesha mtaji Mungu alichonijalia kile. Nimeenda kwa bajaji, kwa sababu kule bajaji ndio wale watoto ambao walikosa uwezo, wazazi wao hawakuweza kuwapeleka kwenye shule nzuri, wazazi wao hawakuweza kuwaendeleza pale walipokuwa wamedondoka kwa bahati mbaya, kwa sababu kuna wengine wanadondoka kwa bahati mbaya, lakini wazazi wanawapeleka kwenye extra studies, wanawapeleka kwenye mafunzo manini, lakini wale watu hawakupata hizo fursa. Kwa watu wanavyowatafsiri watu wa bodaboda, watu wa bajaji, wasitafsiri kwa ubinafsi, wasitafsiri kama ni useful persons, watafsiri kama ni watu ambao wametoka kwa mlolongo wa maisha, kuna sehemu walikwama ama kwa bahati mbaya ama walikwama kwa kutokujua. Kwa wanahitaji na wao wasonge, waenjoy maisha ya dunia iliyopo leo. Kwa hiyo nimeona watu wa bajaji, na huwa sitoi hela hivi, ninatengeneza mfumo wa kila mtu kufurahia kazi yake. Kwa mfano unavyoenda kwa bajaji, wakati wananiambia, nikamwambia mimi sio mtu wa kutoa fedha, mimi ni kijana mwenzenu, ninataka badala ya kwenda kukopa benki tuwasaidie sisi, tunajitoa hela zetu ndogo ndogo hizi ambazo tunazipata, tufungue SACCOS. Uzuri wa serikali ya Tanzania, Rais, nimshukuru sana Rais Magufuli, amekuwa very supportive to me sana, kwa sababu mikoani wananipokea sana. Unajua akikupokea mkuu wa mkoa maana yake amekupokea rais. Akikupokea mkuu wa wilaya maana yake amepokea rais. Kwa hiyo ninamshukuru sana Rais Magufuli. Katika rais ambaye labda watu hawamzungumzi kwamba amenisupport, labda wanazungumza tu pembeni, mimi niko supported na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawezi kusema hivi, lakini wale wasaidizi wake wanavyokusupport maana yake rais anakusupport. Kwa hiyo hilo lazima lijue kwamba huyu mzee amenisupport. Nafikiri ndoto yake na yangu vimeendana, kwa sababu mimi ninadili sana na vitu ambavyo labda yeye ndio anaota sana kuwasaidia watu wa chini, wanyonge. Utagombana na mtu anayesaidia kweli watu mama ntilie, utagombana naye kweli?
Utagombana na mtu anayesaidia kweli watu wa bodaboda? Si ndio kauli ya rais? Utagombana na mtu anayesaidia machinga? Kwa sababu wakina nani? Unagombana na mtu anayesaidia kurekebisha vyoo. Tulienda sehemu tulikuta vyoo havipo almost 12 years. Na mimi nakaa kule, nimetoka kule Yela. Tumeenda tukasema mimi sina fedha, lakini ninaamini hela zangu hizi anazozunguka mjini hizi nikazipunguza kidogo kuzunguka, nikawa naweka kidogo kidogo hizi, nitakuwa naweza kutengeneza kama naweza kutengeneza nyumba yangu ikawa nzuri standard. Kwa nini nishindwe kutengeneza vyoo vya wanafunzi ambao wanasoma watoto 3000? Nimefurahi leo wamefika kwenye level, tumefunika vile vyoo, tushafunika vile vyoo, saizi tunajenga kule juu. Lakini tulikuwa tulienda sehemu tukakuta darasa wamejaa, tulienda mkoa wako 97. Nikamwambia jamani, sisi tunasema tunajenga madarasa ya shule. Hivi katika madarasa tukapunguza bajeti, tukasema badala ya kujenga madarasa 10 mwaka huu, nikatoa moja kwenye jamii, lina value sana. Kwa hiyo mimi maisha yangu huwa napima kwanza. Umeniambia kuna NGOs. Mimi sio mtu wa NGOs, lakini nimeanzia taasisi huru. Kwamba kwa mfano kama saizi Mbeya tuna taasisi zinaendelea, nimejenga hostel za watoto wa vyuo vikuu. Ile hostel mradi wake kila mwezi itakuwa inaingiza milioni 8. Na zile milioni 8 zote ni za watoto maskini. Na tutaizindua mwezi wa 7.
Sawa sawa.
Tunatanua saizi, tuna ujenzi na leo nafikiri vibali vitatoka, wamenikabidhi, serikali imenisaidia, imeprocess haraka vibali. Tunajenga shule special kule Mbeya. Lakini 40% ya mapato yataenda kuwasaidia watoto maskini na shule za maskini.
Sawa. Haya, bana, anayetusikiliza ni kwamba tumemleta kijana aliyetoka kwenye hali duni mpaka kusaidia wengine wenye uduni. Labda Ndele, tunapozungumza hapa, pengine tunasema unasaidia, unafanya hiki na hiki. Watu wengi wangependa kufahamu kile unachokisaidia kinatoka wapi? Yaani wewe una nini na nini?
Okay.
Unapataje hicho ambacho mpaka unawasaidia watu wengine?
Ni vizuri sana. Na hii kesi nilikuwa nasema, mimi unavyoniona ni mkurugenzi wa Patrick Mission, wa Jordan Secondary na Sierra, zote ziko Dar es Salaam. Kwa hiyo hata ninachokisaidia chenyewe ni kidogo kuliko na tulivyo navyo. Kwa sababu nitakupa tu mfano. Watanzania wanapenda sana unafiki. Mimi ukiangalia unavyokuwa, let's say nichukue tu mshahara wangu nikauweka kila mwezi shilingi 300,000. Shilingi ngapi? 300,000. Miezi minne shilingi ngapi?
Milioni moja laki mbili.
1,200,000.
1,200,000.
Karavati nilizonunua jana ni 1,200,000.
Karavati 20.
Yes.
Ndio baba.
Kwa hiyo unatakiwa ujipe muda wa kusaidia watu, sawa? Unakuja kwenye let's say simenti. Unakuta shule inahitaji simenti mfuko 100. Ukichukua 15,000 mara 100 inakuwa ni 1,500,000.
5.
Kweli kwa macho ya kawaida kabisa unaweza ukasema huyu mtu ambaye yuko on the of three school anaweza kakosa extra 1.5 kwa ajili ya kusaidia jamii. Tanzania tumejaa ubinafsi. I know mimi nawafahamu rafiki zangu wenye fedha, umeipata nzuri kabisa, lakini wanaogopa kwa sababu watu wanapenda sana kuwajaji watu. Mimi source zangu is a school, na nilichofanya badala ya kujifaidisha mimi nikasema mimi babangu na mamangu walitangulia mbele za nini? Za haki.
Za haki.
Furaha yangu ni wale ndugu zangu nilioachwa nao na babangu waone kwamba baba na mama, kwa sababu hakuwahi kuniandikia majina waliowasaidia. Kwa hiyo I don't know nani alinisaidia. Kwa hiyo lazima niguse kila mtu. Wangekuwa wanaandika majina ningesema nimetosha sasa, nilimsaidia fulani, nimemsaidia fulani, natosha. Sasa wakuniandikia majina. Kwa hiyo hiyo ndio tatizo. Kwa hiyo chanzo ni nafikiri na miradi, na lingine nimekuambia Mbeya mimi na hosteli mbili ambazo kila mwezi, hii ndogo tu hii ya kawaida tu inaingiza milioni 8, kwa sababu ili zile hosteli wanaingia watu 4 ni standard. Wakiingia watu 4 maana yake kila mtoto analipa kwa semester labda 300,000. Sasa ukizidisha 300,000 mara ngapi unaweza kupata. Kwa hiyo wala haikuna vificho vificho kwenye fedha. Umepata? Kwa hiyo lingine mimi ni mfanyabiashara. Mimi nauza kuanzia mihogo. Yanavyoona hapa mimi kuna wanaouza wapo wadada na wakaka nimewaajiri 30 wanauza mihogo shule kama 40 hapa Dar es Salaam. Mimi nimetumia fursa ya Rais Magufuli.
Kila siku kwenye mihogo napata, jana nilikuwa nauliza, mmoja amepata shilingi faida 40,000, mwingine amepata, kila siku napata faida shilingi 40,000 kwenye mihogo. Kwa nampa yule anayeuza mihogo kila siku 5,000. Unanipata point yangu? Kila siku ana uhakika wa kupata kwangu shilingi ngapi? 5,000. Nilichofanya mwanzoni niwapangishie tu maeneo ya kukaa. Kwa hiyo mimi nafanya biashara za kawaida, ukiacha za uendeshaji wa shule ambazo siwezi kuzisema sana kwa sababu zile ni huduma. Lakini mihogo peke yake watu 40 mara 25,000. Tulikutana na mantilie mmoja, jiko lake moja anapata faida 8,000. Ukisema mihogo, mihogo haina kodi, labda tu tuwaambie Watanzania, mihogo haina kodi. Huwezi ukatoza mihogo kodi, yani kwamba mtu anauza mihogo pale. Rais Magufuli ametupa freeness ile ya kuuza, yani nikakupata wewe ukaenda kuuza pale, kwa sababu mihogo ya kuchemsha wanauza, tunatumia kuuzia wanafunzi wale. Sasa hizi kuna fursa, wanafunzi wamejaa sana mashuleni, fursa ya Rais Magufuli ya kusoma ada elimu bure, na sisi tunatumia hiyo fursa angalau tupate badala ya kwenda kula pembeni pale, unawawekea mihogo pale, wanakula ile mihogo. Kila siku tunapata faida 25,000 mara watu 40 ngapi? Hebu nipe mahesabu hapo. Mara watu 10 ni shilingi ngapi na 40 ni ngapi? Kwa unaweza kuangalia kwamba maisha, Rais Magufuli kila siku anasemaga yani maisha ni kupanga na kupanga ni kuchagua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ni swala dogo la muhogo. Wakati kuna wakati fulani mimi kwa naenda kuchukua mchele Mbeya na kuja nauza wali. Lakini sionekani mimi nauza, kuna watu ambao nimewaajiri wanauza barafu, wanauza nini. So kwa the end of day wana support. Kwa hiyo unakuta si disturb hizi project zingine za shule zinakwenda vizuri kwa sababu zinajiendesha zenyewe, na huku napata. Lengo langu ilikuwa ni kutengeneza mfumo wa kusaidia watu kwamba hizi hela ambazo nazipata ziwe zinaenda kwenye mfuko wa kuwasaidia watu.
Sawa. Asante sana Ndele. Pengine kumekuwa na watu wengi wakisaidia, hususan ambao wanaonekana wana uwezo kiasi fulani kama wewe. Mambo mawili yanazungumzwa. Moja ni pengine ana jambo analificha nyuma yake, labda ni mtu wa rushwa, labda ni mtu wa hivi na vile, kwa anajificha ficha, anatoa misaada ili ajisafishe. Lakini pili, swala la kwanza. Lakini swala la pili pia wewe umeonekana ukiwa karibu na viongozi wa kisiasa, viongozi kwenye ngazi tofauti. Haya mawili unayachukuaje? Unayazungumziaje?
Mi biashara zangu, mi ni mlipa kodi mzuri sana. La kwanza. Alafu la pili, mimi nachukia sana rushwa. Nafikiri the first time na wakati naongea na wewe nikwambia anacho measures anazochukua Rais Magufuli, hatua anazochukua Magufuli, bado mimi sijaona kwamba ni hatua kubwa sana. Amejitahidi sana Rais Magufuli, ni muumini wa kusema ukweli na mimi ni muumini. Mimi ni mfuasi wa Rais Magufuli automatically. Hatua anazochukua bado hizi zinatakiwa zichukuliwe zaidi ya hapo. Rushwa ni mbaya sana kwa sababu mimi mama yangu amewahi kosa huduma kwa sababu ya rushwa hospitalini na sitasahau.
Ilikuwaje?
Alikuwa anaumwa, kwa wakaja watu wengine, alikuwa anaumwa akapelekwa hospitali, alipopelekwa hospitali wakamlaza. Walivyomlaza, mimi nilikuwa sina hela wakati huo na ndio nilikuwa naanza maisha, nimetoka chuoni, kwa hiyo nilikuwa nafundisha tuition. Sasa nikachukua hela yangu ya tuition shilingi 10,000 nafikiri. Na unajua kwa topic, nafundisha kwa topic za A level zetu 2,000 3,000. Kwa nikachukua hela yangu. Sasa nimemwacha pale, of course walikuwa wanatuwekea orodha ya dawa, yani wanatuwekea orodha pale ya dawa, alafu yani unamleta mgonjwa alafu wao wanakuandikia orodha za dawa. Sasa mimi nikamwambia mnisaidie kumhudumia huyu mtu, alafu mimi naleta hela. Kwa hiyo simsi sikuwa na hela ya kumshika, lakini pale nilichokiona akaja mtu mwingine akamuita pembeni akamwambia hakikisha sana huyu mtu anapona kwa haraka na anahudumiwa vizuri, sio nini. Lugha iliyotumika ilikuwa lugha kidogo ya matata matata. Baadaye wakatoka, lakini nikaona baadaye kuconcentrate mama yangu aliyekuwa amefika hospitalini the first time, yule wa pembeni yangu nikaona akapewa very special care. Very special care. Baadaye nikamfuata yule, akamwambia kaka, huna kitu? Nikamwambia mimi ni maskini. Hizi hela nazotafuta kwa mama yangu hapa zenye nafundisha tuition huko. Kwa hiyo labda kama unazo hata 3,000 au 2,000 nisaidie. Kwa kweli mamangu alipata shida at that time. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo mimi ni muumini, ninachukia rushwa. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anaweza kaja kwangu akaomba rushwa, awe na roho ngumu sana. Kwa sababu kwanza sitamsikiliza, afu la pili sitampa, afu la tatu mimi huwa niko tayari kwa lolote. Yaani huwa siogopagi sana mishale.
Kama nasimamia ukweli. Yaani like Magufuli.
Mhm.
Yaani usifikiri labda unaweza ukanitukana ukaniondoa kwenye line ya msimamo wangu, kwa sababu mambo yangu kila asubuhi huwa nayaandika kwenye karatasi. Ninafanya hili, effect yake iko hivi, litatokea hivi, sina nini, nafahamu. Kwa hiyo rushwa naichukia 100%. Na nasema hizi anazofanya Rais Magufuli anafanya kwa spidi kubwa sana, nampongeza sana. Lakini msimamo wangu kwa ningekuwa mimi ningefanya zaidi ya hizi.
Ungefanyaje walau? Yaani
Mimi nafikiri kikubwa watu wasingeweza hata kuongea habari ya rushwa. Sitaki kusema, lakini nafikiri wasingeongea habari, kwa sababu rushwa ni zaidi ya ugonjwa. Rushwa ni zaidi ya kansa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo huwa nawaagizaga wafanyakazi wangu kwenye maeneo yangu ya kazi, jambo la kwanza ni kuavoid rushwa.
Sawa. Hilo la pili la kuwa karibu na viongozi.
Viongozi. Mimi ni mdau, na mimi sio mdau wa mtu, mimi ni mdau wa serikali. Mimi ni mdau wa maendeleo. Kwa hiyo kile ninavyotaka kusupport jamii ni pale kuna viongozi. Sasa hizi naisupport Tanzania. Hawezi kuwa sehemu, ningeweza kwenda kwa Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Rais ana mwakilishi wake. Hivi ninavyoongea kuna baadhi ya misaada ambayo tuisimamisha kwa sababu viongozi hawakuwepo. Lazima tumkabidhi kiongozi, kama ni mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, apokee. Sisi hatusapoti mtu, sisi tunasapoti serikali. Kazi ya mdau ukisoma vizuri ni kuisapoti serikali. Kwa hiyo mimi sisapoti mtu. Kwa kama kuna mtu anaumia, mimi wala sijui. Lakini mimi nasapoti serikali, na serikali ndio yenye watu. Wanavyosema bodaboda wale ni wa serikali. Nikupe tu mfano. Hawa bajaji baada ya kuniambia kwamba wamepewa eneo na serikali, nikaconfirm. Kweli? Wakasema kweli. Na mimi nikasema ili isiwe vurugu, ili isiwe na maneno mengi, na waambia serikali ndio wawaletee hizo karavati. Kwa mimi siwapi nyinyi, nawapa. Mimi ni mlezi wa bajaji wa jiji la Mbeya, lakini sikuweza kuwapa pembeni, unaweza kaona. Kwa sababu wangeweza kufanya kitu ambacho labda hakina baraka na serikali, alafu kingeweza kuniletea mimi image mbaya kwenye jamii. Umepata? Ningeonekana mimi ndio nachochea zile vurugu. Umepata? Kwa hiyo huo ndio mfumo. Hata wakati wanaomba ile sakosi yao, niliwaambia wanaotakiwa kusimamia sakosi ni watu wa serikali. Kwa walituletea afisa wa anayeshughulikia sakosi wa serikali, alikuwepo mkuu wa wilaya, zikawa na baraka zote. Kwa hiyo mambo yote ambayo kwa nini tuko karibu na viongozi wa serikali ni kwa sababu sisi tunasupport serikali.
Sasa Bwana Ndele, wakati unazungumza hapo umesema ungekuwa Rais Magufuli ungefanya zaidi ya hapo, hasa kwenye masuala ya rushwa kwa mfano. Unatamani kuwa kiongozi yani kwenye serikali labda, ama kuingia kwenye masuala ya siasa ili uweze pengine kuyafikisha hayo ambayo una matamanio nayo?
Nilimpenda sana Rais Magufuli siku moja wakati wanamuuliza unataka kuwa rais, alisema wala hana, yani hafikirii. Kwa sababu nataka niwaambie kitu kimoja wa Tanzania, uongozi ni automatically. Ukipanga ndio rushwa zenyewe. Kwa sababu utataka kutimiza ndoto yako kwa unavyotaka vyovyote vile. Mimi leo sikupanga kuwa mmiliki wa mashule. Sikupanga kuwa ndasaidia hivi, lakini nilikuwa naota siku moja. Kwa hiyo Mungu anasema kwa wakati ukifika. Sidhani wakina viongozi wote ambao wapo serikalini wamewahi andika sehemu kwamba watakuwa viongozi. Ni wachache katika asilimia zote, ni wachache sana. Kwa hiyo nafurahi kwamba mnaelewa, hata nyinyi mmesoma. Hata wakati tunasoma sidhani kama mmewahi panga kuwa mtangazaji. Automatically tunakuwa na vitu fulani vinakuja automatically. Kwa hiyo mimi nijibu kwamba swali hili kwamba mimi nasema kazi ya kusapoti kiongozi yoyote ambaye yuko serikalini, yuko kwenye eneo lako, ni kwamba unavyosema ningefanya hivi zaidi, kwamba mimi namsupport Rais Magufuli kwa sababu Rais Magufuli amekuja kutuonesha Watanzania. Na najua kwa nini watu wanashtuka sana. Kipindi cha Magufuli watu wanasema huyu jamaa anapata wapi fedha? Napata wapi fedha? Najibana, nafanya kazi, mimi am hard worker. Ndio maana kuna vyombo, kazi yake ni kuchunguza.
Sawa sawa Bwana Ndele.
Hivyo unaweza kaenda tu na kurupuka kurupuka tu vyombo vikakuacha.
Sawa.
Tanzania Magufuli hakuna mtu ambaye anaweza akafanya vurugu akaachwa.
Sawa bwana Ndele. Natamani kupata pointi ya swali hasa ulilouliza Neema kwa mara nyingine. Manake wengi wanahisi hayo unayofanya kusaidia kufika hapa na pale, yani wanaona kama ni mbadala wa kufanya kazi za mbunge. Ni kama unatamani hivi au ni njia ya kugombea ubunge 2020.
Mimi nimeanza kujitolea 2015, nikasitisha kwa sababu ya kampeni. 2016 Januari ndio msaada wangu wa kwanza kutoa kompyuta shule niliyosoma mimi. Kompyuta 10 na kukarabati darasa, nikamkabidhi mkuu wa wilaya, afu baadaye tena nikakarabati darasa, nikajenga darasa jipya, nikamkabidhi mkuu wa mkoa Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla kakangu. Mimi nafikiri watu waondokane na fikra za vyeo, kwa sababu vyeo hazileti mafanikio, lakini uongozi, kila mtu amezaliwa na uongozi, ni namna anavyoweza kutumia uongozi wake katika kuhudumia watu. Kwa hiyo uongozi unazaliwa nao, uongozi huwa haulazimishwi, uongozi unazaliwa. Kwa hiyo la pili ni jibu swali lako, sio kusema nimelikwepa, kwamba mimi kwangu jamii ni muhimu kuliko cheo. Kwa historia yangu mimi kwangu jamii ni muhimu kuliko cheo. Kwa hiyo ninapata shida sana. Mimi naona wanaouliza swali hilo sasa ni walafi wa madaraka, wachoyo, wa binafsi, hawaipendei haki nchi yao, hawawapendi watu wao. Kwa sababu mtu mwenye hoja za uchoyo atakuwa na mimi nikiuliza, mimi sijawahi kuwa mbunge wala sijawahi kuwa diwani wala sijawahi, ningewauliza labda wabunge wanafaidika nini mpaka watu wanapiga kelele huko kwenye ubunge. Labda watupe majibu, mje mtuitie wabunge hapa watuambie kwa nini mtu akisaidia anaonekana anataka agombee kitu fulani. Kwa hiyo la kwanza, na kama wanafikiria hivyo, ni vitu gani wao wanatakiwa wavifanye kwenye jamii na wanaofea nini?
Sawa sawa.
Hayo ndio maswali. Ni vitu gani wanatakiwa wavifanye na wanaofea nini?
Na vipi sasa jamii unayoishi ikikutuma, uko tayari?
Mimi huwa jibu hili sina kabisa, kwa sababu naweza nikaweka neno hapa likaleta mitafaruku huko kwenye mitandao.
Sawa.
Mimi niseme tu kwamba mimi nitabaki kuwa mdau, na narudia tena, uongozi unakujaga wenyewe,
Sio kwa kujilazimisha.
sio kwa kujilazimisha wala kwa kujipitisha pitisha.
Asante bwana Ndele, sawa. Kwa hiyo naona muda wetu umekuwa mdogo sana Ndele. Tamaa yako ama fikra zako kwa miaka labda tuseme 5 ijayo, unatamani kufikia kiwango gani cha usaidizi kwenye upande wa kusaidia na moyo wako wala utulie?
Saizi nina furaha kwamba nimesaidia mpaka vijana wa vyuo vikuu. Mpaka mimi ni baba sasa, nasomesha watoto wa vyuo vikuu, wengine wanamaliza mwaka huu. Kwa hiyo nina furaha hiyo, nimefika kwenye level hata leo nikafumba macho basi alama ya Ndele ipo. Furaha yangu ni kuacha alama duniani kwamba yupo mtu ambaye alikuwa anasaidiana na serikali bila kuwa na cheo chochote.
Sawa sawa.
Hiyo ndio furaha yangu.
Okay, tuna
Ndoto yangu ni kuona Watanzania wanapendana bila kujali vyama vyao, bila kujali vyeo vyao. Na la pili ni waombe wanasiasa, kwa mwisho sasa, ni waombe wanasiasa wasiwaharibu Watanzania, wawajenge Watanzania.
Kwa maana gani?
Tanzania kuwaharibu maana yake ni moja tu.
Kuharibu
Wao ndio wanafahamu siasa, sisi hatujui siasa. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kitu ambacho unakifahamu wewe na mimi nikifahamu.
Mhm.
Umenielewa?
Mm.
Yaani wewe ni mtangazaji, mimi sijui unachoweza kutangaza. Mimi ukinipa mic mimi nitangaze, nitavuruga. Kwa hiyo wasitulazimishe wote tuimbe wimbo mmoja. Sisi tunaimba maendeleo, tunaimba maendeleo, Tanzania kwanza, mengine baadaye.
maendeleo.
Hayo ndio tunayoimba. Kwa hiyo kama kuna mtu mwanasiasa au mtu yeyote anawiwa kuwa mwanasiasa, atimize wajibu wake mwenyewe, afuate ndoto zake mwenyewe bila kumtaja mtu, na asimuofee mtu, kwa sababu dunia hii iliumbwa kwa ajili ya watu na nchi iliumbwa kwa ajili ya watu. Leo hatukujua kwamba Rais Magufuli ndio atakuwa rais wa Tanzania, sawa? Kwa hiyo wao hawapangi viongozi, wanaopanga viongozi ni Mungu. Mungu ndio anayepanga viongozi. Kwa hiyo wasiwamezeshe watu maneno.
Sawa sawa.
Yeye kama ana fikra yake anatakiwa ajitahidi kwenye nafasi yake yeye aoneshe, na wala asitumie nafasi yake yeye kuwagawa watu au kuanza kuwamezesha watu vitu ambavyo havina msingi wowote.
Bwana Ndele, ilibidi tuendelee kuzungumza naye hapa mambo mengi, ikiwemo pia watu wenye uwezo wengine. Kwani hatuoni wanasaidia? Wanakwama wapi? Bwana.
Amesema wapo wengine
Wanao uwezo.
kuna unafiki alieleza. Kama si ndio ulivyotujuza?
Wengine ndio hivyo kama unavyosema hawajiamini na biashara zao.
Yeah.
Mimi najiamini. Mimi nataja kila siku shule zangu, Patrick Mission, Jordan, Sierra, na nataja bao vyombo vya habari. Kwa hiyo wewe kama una shida na mimi, go and edit pale, unafanya auditing pale.
Ndio.
Unaenda pale. Unaenda TRA uone kama mimi silipa kodi. Nalipa mimi, mlipa kodi. Kwa hiyo nitakuwa kwanza mimi nishangilie, mimi nalipa kodi.
Sawa sawa. Ndele, basi tunashukuru sana kwa kuja. Sijui kama kuna jambo ulitaka kusema na pengine hatuja kuuliza kwa kumaliza.
Nashukuru sana. Kila la heri. Mimi nasema Tanzania hii ili iweze kuendelea inahitaji kwenda spidi ya Rais Magufuli. Mimi namwahidi Rais Magufuli sitaacha kuisaidia jamii.
Sawa sawa.
Wanasiasa hata wakijipanga mpaka mbinguni, nitakutana nao huko huko mpaka mbinguni.
Sawa.